Hawa wanandoa wamepigwa na maisha vibaya mno, kiufupi wamechalala. Baada ya maisha kuwa magumu, wakaamua kuingia kwenye kazi ya wizi. Unaambiwa walikuwa wachagui wa kumwibia. Jamaa alimwibia mpaka mama mkwe. Yaani mkikaa vibaya harusini, wanawaibia na wanakula wali. Hata hivyo, wezi uliwakosti kitu kikubwa sana katika maisha yao. Movie inaanza tukiona wanandoa wawili Jeta na Lola. Hawana pesa hata ya unga. Kiufupi maisha yao yamejaa umaskini wa hatari. Jeta ni mhitimu wa shahada ya usimamizi wa wafanyakazi na ana uzoefu wa miaka 5 katika idara hiyo, lakini hakuwa ameajiriwa miaka yote hiyo. Sasa katika mihangaiko yake ya humu na mule akafanikiwa kuwa meneja kwenye kiwanda cha simenti kinachomilikiwa na tajiri fulani hivi kwa jina la Mr. Blink. Sasa leo Mr. Blink alikuwa na furaha sana, hivyo akawa anawagawia wafanyakazi wake kilo tano tano za mchele. Watu wanafurahi tu, lakini ghafla akatoa tangazo ambalo hakuna mtu alilitarajia. Akasema kwamba leo kampuni itapunguza wafanyakazi kwa sababu kampuni imeshuka kimauzo. Jeta akashangaa sana na kuuliza, "Samahani tajiri, mimi kama meneja nilipaswa kujua hili mapema." Bosi akamjibu, "Inaonekana wewe kijana una kiherehere eti. Chukua kila kilicho chako, naomba nisikuone tena." Huwezi amini, Jeta akapoteza kazi yake kirahisi tu. Jambo hilo lilimuumiza sana kwa sababu jamaa ana mke pamoja na mtoto mchanga ambao wanamtegemea. Mbaya zaidi, mtoto wake anakula kama mtu mzima, yaani mtoto anakula mpaka mahindi ya kuchoma. Oya. Mr. Blink hakuishia hapo, akamwambia Jeta kwamba wanapaswa kuhama kwenye nyumba ya kampuni ndani ya wiki moja tu. Yaani leo leo kapoteza kazi na makazi kwa pamoja. Just imagine. Kwa bahati nzuri, Jeta na rafiki yake kwa jina la Bernard. Bernard akawasaidia nyumba yenye kila kitu ndani, huku akiahidi kuwasaidia zaidi. Unaweza hisi kwamba jamaa ametoa msaada wa kweli, kumbe mwamba alikuwa na mpango wake kando. Bernard alikuwa anamtamani sana Lola, ila Jeta hakuliona hilo, akamhakikishia Lola kwamba Bernard ni rafiki mzuri sana kwake. Baadaye Jeta akapata kazi nyingine kama msimamizi kwenye eneo la ujenzi, lakini hakumaliza hata siku moja, kwani mkandarasi alikuwa pale alitaka Jeta naye abebe zege. Jeta akaona upumbavu gani huu, kwa akaamua kuacha kazi hiyo pia. Maisha yao yalizidi kuwa magumu sana, lakini Lola hakuweza hata kumwomba pesa mama yake, sababu mama yake aliwahi kumwonya mapema, akamwambia olewa na mwanaume yoyote unayemtaka, lakini hakikisha ana pesa. Lakini Lola kumsikiliza mama yake, akaamua kuolewa na Jeta, mwanaume maskini aliyempenda. Hata hivyo, baada ya muda mamake akamwonea huruma kidogo, akamtuma mfanyakazi wake akanunua chakula cha mtoto pamoja na mahitaji machache ya nyumbani, lakini akamwonya kwamba asimpatie hata shilingi 100 Lola. Wakati huo huo, Jeta akapata kazi nyingine kama zimamoto. Oya, huyu jamaa huyu akaagizwa kuingia kwenye moto mkubwa kumwokoa mtoto. Baada ya kumwokoa mtoto, Jeta si akazimia pale pale. Halafu hii ndio ilikuwa siku yake ya kwanza kazini. Jamaa akaona hii kazi itamuua, kwa hiyo akaachana nayo pia. Sasa turudi kwa Bernard. Kumbuka alimsaidia Jeta ili kumpata mkewe, kwa hiyo akaanza kumrubuni Lola ili walale pamoja. Baadaye Jeta aliporudi, Lola akamweleza kila kitu kuhusu tabia ya rafiki yake Bernard. Jeta anaelewa basi, yeye anaamini kwamba Bernard ni mtu mwema tu. Kwa kuwa wote walikuwa hawana kazi ya uhakika, Lola akaamua kurudi kazini kama askari wa usalama barabarani, na akahisi hii itamsaidia kukaa mbali na Bernard. Tatizo ni kwamba hakukuwa na mtu wa kumlea mtoto wao, hivyo akaamua kwenda na mtoto kazini. Matokeo yake akafukuzwa kazi mara moja. Siku hiyo hiyo Bernard akaingia ndani ya nyumba yao bila hata kuomba ruhusa. Baada ya kuingia ndani, akaanza kusema kwamba leo hatatoka mpaka aione. Kisha akaanza kumlazimisha Lola kimapenzi, yaani akataka kumbaka mke wa rafiki yake. Kwa bahati nzuri, Jeta akarudi nyumbani wakati huo huo. Alipoona balaa lilokuwa likiendelea, hakupoteza time, akamrukia Bernard na kumpiga mpaka akamng'oa jino. Baada ya kupokea kipigo kizito, Bernard akaamua kuwafukuza kwenye nyumba alikuwa amewapatia. Wakiwa hawana pa kwenda, wakaelekea nyumbani kwa mama yake Lola. Lakini walipofika tu wakakuta kuna bonge la sherehe. Mdogo wake Lola kwa jina la Teddy alikuwa anafanya sherehe ya send off. Cha kushangaza hakuwa hata amemwalika Lola. Sherehe ilikuwa ni ya kifahari sana, fedha zilikuwa zikimwagwa kila upande. Teddy alikuwa anatarajia kuolewa na seneta mwenye mipesa yake mjini. Jamaa na wake wengi sana, lakini leo anaongeza mwingine. Lakini hilo alikuwa tatizo kwa mtu yoyote kwa sababu jamaa ana pesa ya kutosha. Teddy akawapokea Lola na Jeta kwa maneno ya dharau. Asivyo na adabu, hakuishia kuwacheka tu, akayacheka mpaka mabegi yao ya kizamani. Kisha akawaambia wakae mbali na sherehe yake na wasijaribu kabisa kujiunga na wageni waliokuwa wakisherekea. Kesho yake asubuhi na mapema, Jeta akaamua kusafisha mazingira ya nyumba ili kidogo naye aonekane kijana wa maana, lakini jambo hilo alikumsaidia. Teddy akaendelea kumtolea maneno machafu tu. Hata kuvaa glovu wakati wa kufanya usafi kulionekana kuwa ni kosa kwake. Jeta angefanya nini sasa? Akaendelea kuvumilia kimya kimya tu.
Sasa Lola akapata wazo, akamwambia Jeta kwamba kama vipi waibe pesa ambazo zingekuwa zikituzwa kwenye harusi ya mdogo wake, kwa kuwa funguo ya chumba ambacho pesa zingehifadhiwa yeye anazo. Kwa hiyo mpango huo ungekuwa rahisi sana. Kilichobaki kilikuwa ni uamuzi wa Jeta tu. Sasa Jeta akubali au akatae? Kwa hali yao ya maisha, unafikiri angefanya nini? Jibu lilikuwa rahisi sana, akakubali. Siku ya harusi ilipofika, fedha zilikuwa zikimwagwa kama mvua. Rafiki yake Teddy aitwaye Fifi alikuwa akibeba mifuko ya pesa mmoja baada ya mwingine na kuipeleka kwenye chumba cha kuhifadhia. Mara tu alipoingia ndani, Jeta na Lola wakaanza mikakati yao. Wakati Fifi ametoka tu, haraka wakachukua mfuko mmoja wa pesa na kuondoka nao. Walijiaminisha kwamba hakuna mtu yoyote ambaye angegundua kupotea kwa mfuko mmoja tu, lakini walikuwa wamekosea. Fifi aligundua haraka sana kuwa mfuko mmoja umepotea. Akajua moja kwa moja ni nani angeweza kufanya jambo hilo. Moja kwa moja wakaelekea katika chumba cha Jeta na Lola. Unaambiwa walikaguliwa kila mahali, chumba chao kikapekuliwa vibaya mno, wakakagua mpaka chini ya kitanda, lakini hawakukuta chochote. Kwa hiyo wajomba ndivyo walivyofanikiwa kupata utajiri wao wa kwanza hivyo. Haraka tu wakanunua nyumba mpya. Kiufupi walibadili maisha yao. Ghafla watu wote walikuwa wanawadharau wakaanza kuheshimu. Hata mama yake Lola akaanza kuona umuhimu wao, hivyo akaanza kualika kwenye sherehe za kifamilia. Sasa hapo ndipo alipokosea. Kwa Jeta huu ulikuwa ni mwanzo tu. Aliposikia kuwa kuna harusi nyingine hivi karibuni, macho yakamtoka balaa, akajua kuwa hiyo ni fursa nyingine ya kupata pesa. Lakini Lola hakutaka kabisa kuendelea na wizi. Kwake yeye alitaka kumkomesha tu mama yake pamoja na dadake. Lakini Jeta alikuwa ameshaonja ladha ya pesa rahisi, hakutaka tena kurudi kwenye maisha yao ya zamani. Kwa hiyo akamrubuni sana mkewe. Mwisho wa siku Lola naye akakubali, wakapanga wizi mwingine, huwezi amini. Mpango ulikuwa rahisi sana, wangeingia kwenye harusi kama wageni wa kawaida. Jeta atakata umeme, kisha Lola atachukua mfuko wa pesa na kutoweka. Na kweli wizi huu ukafanikiwa bila shida yoyote. Baada ya hapo, Jeta akanunua gari mpya, akamnunulia Lola wigi la thamani ya mamilioni ya pesa. Yule Lola aliyekuwa hataki kuiba tena, polepole naye akaanza kufurahia maisha ya wizi. Muda ukapita, wakamfanyia mtoto wao sherehe ya kutimiza mwaka mmoja. Cha kushangaza, Teddy pamoja na mamake Lola wakafika kana kwamba walikuwa ni watu wazuri kwao. Taratibu wakaanza kujirudisha kwenye maisha ya Lola. Kumbe seneta alikuwa ameshamfukuza Teddy baada ya kugundua kwamba alikuwa amemsaliti. Kwa hiyo hivi sasa Teddy anaishi maisha magumu sana. Siku moja bwana Jeta akakutana na Fifi kwenye mgahawa. Baada ya mazungumzo machache tu wakajikuta wakiingia katika mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo jamaa akaanza kumchiti Lola. Wakiwa pamoja, ghafla Fifi akapigiwa simu na akapata habari kwamba binti wa Mr. Blink anakaribia kuolewa. Unajua harusi hii inamaanisha nini? Nafikiri umeshajua ni muda wa Jeta kwenda kufanya mambo yake bwana. Jeta akarudi nyumbani haraka sana na kumweleza habari hiyo Lola. Safari hii hakuhitaji hata kumshawishi kwa sababu Mr. Blink ndiye aliyemharibia maisha yake. Wakaanza kupanga kila kitu. Muda si mrefu wakapata mwaliko kupitia kiongozi wa wanawake wa kanisa la Mr. Blink. Jeta akaamua kwamba wizi huu inatakiwa afanye kitaalam, hivyo akanunua bastora kabisa, ingawa Lola hakukubaliana na uamuzi huo. Anyway, siku ya harusi ikafika bwana. Maandalizi yalikuwa ni ya kitajiri sana. Ukitazama mapambo, mavazi ya wageni na chakula kinachoandaliwa, ungejua kabisa kwamba hapa pesa haikuwa tatizo. Kama kufurahia maisha ingekuwa kosa, basi kila mtu aliyekuwa kwenye harusi hiyo angehukumiwa kifungo cha maisha. Mr. Blink alikuwa akimrushia binti yake mafungu ya dola kana kwamba fedha zilikuwa hazina thamani. Lakini ngoja kidogo, huyu si ndio yule tajiri aliyemfukuza Jeta kazi akidai uchumi ulikuwa mbaya? Kumbe ukweli ni kwamba Mr. Blink alikuwa ni kinara mkubwa sana wa biashara za dawa ya kulevya, na pesa zote alizokuwa akirusha pale zilikuwa sehemu ndogo sana ukilinganisha na utajiri wake halisi. Kwa hiyo Jeta hakuwa na sababu ya kujutia mpango wake wa kumwibia, lakini alipomkaribia, badala ya Mr. Blink kuonyesha majuto kwa jinsi alivyomfanyia zamani, aliendelea kumdhalilisha na kumtukana zaidi. Hapo ndipo Jeta akaapa kusafisha kila kitu kilicho mbele yake. Hakukuwa na huruma tena. Wizi ulipaswa kufanyika bila kujiuliza mara mbili mbili. Mpango ukaanza kutekelezwa. Lola akawachonganisha wanawake wawili waanzishe ugomvi ili kuwavuruga watu. Wakati taharuki hiyo ikiendelea, Jeta akavuta bunduki na kupiga risasi. Ukumbi mzima ukageuka uwanja wa vurugu. Watu walikuwa wanaruka juu ya meza, wengine wakikanyagana, yaani mambo yalikuwa vurulu varala. Katikati ya vurugu hizo, mfuko wa pesa ukabaki peupe. Lakini kulikuwa na tatizo moja, kuna mwamba mwingine pia akauona na kutaka kuuchukua. Jeta akafika haraka na kumwambia akae mbali na fuko hilo, lakini kufikia wakati huo polisi walikuwa tayari wamewasili. Leo naambiwa walifika haraka sana, kana kwamba walikuwa wamepewa taarifa kuwa kuna wizi utafanyika hapa. Mara moja Jeta na Lola wakaingia kwenye gari lao na kuanza kukimbia, wakapiga kona moja baada ya nyingine kuhakikisha kwamba askari hawawaoni. Kweli bwana, wakafanikiwa kuwapoteza polisi kwa muda, kisha wakaelekea kwenye sehemu walioandaa kwa ajili ya kubadilisha gari, lakini walipofika Fika hapo jambo lisilotarajiwa likatokea. Ghafla Lola akamnyoshea Jeta bastora, ni ile ile ambayo mwanzo hakutaka kabisa itumike. Kwa sekunde chache Jeta alidhani labda kuna mtu alikuwa nyuma yake, lakini hapana, bunduki ilikuwa imemlenga yeye. Jeta akiwa amechanganyikiwa akauliza, kuna nini tena? Kumbe Teddy ambaye sasa alikuwa amepewa taraka alikuwa amegundua uhusiano wa kimapenzi kati ya Jeta na Fifi, kisha akamweleza Lola kila kitu. Mwanzoni Lola hakutaka kuamini, lakini akaamua kufanya uchunguzi wake mwenyewe. Baada ya kuchunguza, akagundua kwamba kweli Jeta alikuwa akimsaliti. Jeta akaanza kuomba msamaha na kujaribu kueleza kuwa jambo hilo halikuwa na maana yoyote, bali ulikuwa ni mpango wake tu wa kazi. Lakini kwa Lola huo ulikuwa ni usaliti ambao hakuwa tayari kuusamehe. Wakiwa bado wanabishana, Lola akazubaa kidogo. Haraka Jeta akaona nafasi na kujaribu kumnyang'anya bastora. Wote wawili wakaanza kuvutana huku vidole vyao vikiwa kwenye kitufe cha kufyatulia risasi. Ghafla risasi ikafyatuka. Ndani ya gari kulikuwa na mtoto wao mchanga. Je, risasi ilimpiga mtoto au haikumgusa kabisa? Hakuna anayejua, na hapo ndipo filamu hii inaishia. Sasa hii movie